Bwana Yesu, tunaomba baraka yako katika somo hili ambapo tunaenda kujifunza. Tunaomba baraka yako iwe pamoja nasi na tukapokee kile ulichokikusudia, na baraka yako pia ikapate kuwa kwa ajili ya kila mmoja atakayesikia na kujifunza mafundisho haya atakapoyasikia popote pale. Roho wako Mtakatifu akapate kuachilia baraka na neema ya kuwa watendaji wa neno baada ya kujifunza. Katika jina lako Bwana Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Karibu sana. Basi tuendelee katika somo letu la leo. Sehemu ya somo la kwanza kwa leo. Kama nilivyosema, somo letu la leo linahusu ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Ushuhuda. Ushuhuda ni neno ambalo la kawaida na moja ya majukumu kama Wakristo, moja ya wajibu wetu kama Wakristo ni kuambia wengine juu ya uhusiano wetu na Yesu. Bwana asifiwe. The main responsibility as believers is to tell others about our relationship with Jesus. Mimi ni nani? Mimi naitwa fulani. Mimi ni Mkristo. Mimi nimeokoka. What is my relation? Uhusiano wangu na Yesu uko vipi? Hilo ni jambo muhimu ambalo linatakiwa lisimame katika center au katika muhimili wa maisha yako kama Mkristo. Kwa hiyo tukiangalia katika baadaye katika utangulizi wetu tunaona jinsi ambavyo neno ushuhuda au neno testimony au witness linatumika kwenye Biblia kwa watu ambao wanatafasiriwa kama mashahidi. Mashahidi. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanafunzi waliongea sana kwamba na sisi tu mashahidi wake. Na sisi tu mashahidi wake. Tulikuwepo, tuliona akisulubiwa, tulikuwepo akazikwa, akafufuka, na sisi tu mashahidi wake. Sasa lazima kila muamini uwe shahidi wa uhalisia wa Yesu. Hallelujah. How really is Jesus in your life? Lazima uwe shahidi kwa ajili ya hiyo. Sasa kwa hiyo hilo ndio somo letu. Naomba tuangalie sasa kipengele chetu cha kwanza katika somo letu la ushuhuda. Na kipengele chetu cha kwanza kinasema ushuhuda wetu unatakiwa kubeba ujumbe gani? What our witnesses should have. Yani ile muktadha, the content katika ushuhuda wetu. Kuna mambo ya msingi ambapo ushuhuda lazima ubebe. Kati ya mambo ya muhimu ambayo ushuhuda unatakiwa kubebe ni cha kwanza ni kufa na kufufuka kwake Kristo. Kufa na kufufuka kwake Kristo. Naomba tusome andiko Matendo 2 mstari 32. Matendo 2:32.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Haleluya. Hapa Petro anashuhudia Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote ni
Mashahidi wake.
Je, wewe unaweza ukasema hivyo? Lazima uingie na wewe kwenye line ya kwamba okay, what do I care? Nabeba nini kama Mkristo? Lazima ubebe ushahidi, ushuhuda wa Yesu Kristo.
Matendo 3 mstari wa 14 na 15. Matendo 3 mstari wa 14 na 15. Matendo 3:14 na 15. Mstari wa
Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji.
Okay, mstari unaofuata.
Mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
I love that. Mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, na sisi na mimi ni shahidi wake. Hallelujah. Na mimi na sisi tu mashahidi wake. I am connected to the testimony that Christ died. You killed the Messiah. Lakini Mungu akamfufua katika wafu, lakini mimi na yule tu mashahidi wake. Hallelujah. Unasimama kwa ujasiri. Unasimama kwa ujasiri kutetea ukweli, ushuhuda wa Yesu. That's the testimony we are supposed to carry in our faith. Hallelujah. Cha pili tunachopaswa kukibeba katika ushuhuda wetu, Matendo 2 mstari wa 33 mpaka 36. Matendo 2:33 mpaka 36.
Basi yeye akiisha kupandishwa hadi mkono wa kulia wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hichi mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kulia, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako.
36, okay.
Basi nyumba yote ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Mungu amemfanya Yesu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Hallelujah. Yeah. He's alive and he is the Lord. Yeye yu hai na ndiye Bwana. Yu hai na ni Bwana. Ha? Kwa hiyo ushuhuda wa kwamba Yesu amefufuka, yu hai na ni Bwana wangu. He's my Lord. The second part of the testimony. Unabeba huo ushuhuda kwamba Yesu yu hai na amefufuka na ni Bwana wangu. Yeye ni nani kwangu? He's my Lord. He's my boss. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hayo mambo mawili ushuhuda unapaswa kubeba. That was part A. Sehemu nyingine kuhusu ushuhuda wetu tunatakiwa kubeba ujumbe gani? Ni juu ya Kristo kama mkombozi au mwokozi wetu. Christ as the Savior. Aha. Sasa okay, hebu tuongee hapa kidogo, ni kwamba kazi ya Kristo ndani mwetu. That's number one. Kazi ya Kristo ndani mwetu inatakiwa idhihirishe ushuhuda huo. Je, Kristo amefanya nini ndani ya maisha yako? Amenibadilisha. Bwana asifiwe. Amenibadilisha. I'm a new creature. Kuna vitu Kristo amefanya, kuna kazi ya Kristo ndani mwako. Cha pili, hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 na 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7, alafu tutasoma na mstari wa 9. Mstari wa 7 karibu.
Bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Haleluya. Tukifanyaje? Tukienenda katika nuru.
Kwa hiyo tunapotembea katika nuru, automatically the cleansing power, nguvu ya kututakasa inatenda kazi ndani mwetu. Haleluya. Nguvu ya kututakasa, tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake yatusafisha na dhambi yetu yote. Mstari wa 9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote.
Haleluya. Kwa hiyo kazi ya Kristo ndani mwetu inapaswa kutenda hayo, inapaswa kutusafisha, inapaswa kutuondolea kila aina ya udhalimu. Haleluya. Kwa hiyo tuna kazi ya kwamba hii, this is huu ni wito wa maisha yetu kwamba tunapaswa kuenenda katika nuru ili damu ya Yesu Kristo ifanye kazi ya kutusafisha. Haleluya. Tunapaswa tuenende katika nuru. Tunapaswa tuziungame dhambi zetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na hutuondolea kila aina ya dhambi na kututakasa na udhalimu wote. Kila aina ya udhalimu ndani mwetu unapaswa uondoke. Haleluya. Any unconfessed sin usiache bila kuitubia ili ipate kuondolewa. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya Kristo ni kutusafisha within in us. Halafu kuna kazi ya Kristo kupitia sisi, the work of Christ work through us. Kupitia sisi nini kinatokea? Anawasaidia wengine kupitia sisi. Haleluya. Watu fulani wasaidiwe kupitia wewe. Kupitia wewe watu fulani wapate kusaidiwa. How? Kwa matendo yako, by your prayers, help others through us. Kwa hiyo tulipojitoa kwake, maisha yetu tulipoyatoa kwa Kristo, basi na sisi tuyatoe maisha yetu wengine wapate baraka kupitia sisi. Hallelujah. Kupitia wewe, let the blessing of Christ reach out and touch somebody. You are a blessing. Bwana asifiwe. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka, mtu fulani akapate baraka ya maisha yako. Somebody must be touched, somebody must be delivered through the life of Christ through you. Na pia cha tatu, kazi ya Kristo kwa ajili ya work of Christ work for us. Anajibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Anajibu maombi yetu. Yohana 14 mstari wa 13. Yohana 14 mstari wa 13.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mkiomba lolote. Kwa hiyo tunapoomba tunaiona kazi ya Kristo kwa ajili yetu. Kuna vitu vitatendeka kwa ajili yetu. 14,
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
lolote nitalifanya. Yaani tukielewa hizi kweli ni kwamba unapokumbana na changamoto usichelewe chelewe kulipeleka kwa Bwana. Don't delay. We are favored, we are blessed. We have a place to carry our trouble, our sorrows. Tuna mahali pa kupeleka mizigo. Using'ang'ane umebeba mzigo, ha? Unakuwa kama yule jamaa amebeba kilo 50 begani lakini yuko ndani ya basi. The bus is carrying him and he's carrying another load. Hey, you guys, why don't you put it down and enjoy the ride? Ha? Sasa tusikae kama watu ambao we are tumeachwa. Hapana.
Tuipeleke mizigo yetu. Petro anatuambia katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Huku you know it by heart, you know. Especially Harris, you know it by heart. 1 Peter 5:7. Anayojua kwa kichwa, hebu tupewe sasa. Haya basi mmeshapewa. Okay, tusomee.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Ukisoma tena na tena huo mstari utaelewa zaidi. Huku mkimtwika yeye nini?
Fadhaa zenu zote.
Fadhaa ni kitu gani?
Everything that is bringing you down.
Ha? Your anxiety, your troubles, your frustration, your worries. Hayo yeyote yanayokusumbua, mtwike, mtwike. Maana yeye anafanyaje?
Anajishughulisha sana.
Anajishughulisha kidogo na mambo yetu.
Sana.
Anajishughulisha kiasi na mambo yetu. So ndivyo alivyo, yani kwamba anajishughulisha sana na mambo yetu. So tusikae kama ambao hawana tumaini. Okay, na tukimalizia hicho kipengele cha kwanza, pia kazi ya Kristo kwetu ana kutana mahitaji yetu kama ambavyo tunaona katika Mathayo 6 mstari wa 31.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Mstari unafuata.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Okay. Mstari unafuata.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine yote mtazidishiwa. Msisumbuke mle nyinyi mle. So the main call, kazi muhimu ambayo tunapaswa tuikamate hapo ni kwamba tuwe concerned na ufalme wa Mungu. Tumpe Mungu nafasi katika maisha yetu. Tujae njaa ya Mungu. Fill your soul with hunger for God. Ha? Kuonyesha kwamba una njaa ya Mungu, huianzi siku mwenyewe, unaanza na Bwana. Unakaa karibu na neno, unalisoma neno. Unakuwa na health devotion every morning, every evening. You don't jump in a day kama kuku. You begin with the Lord. Unaisalimisha siku kwa Bwana, unaondoka. Una mtihani, una kikao, una business meeting, you don't have trust in yourself. Unamwambia Bwana, siku ya leo naiweka mikononi mwako. Milima na mabonde vilivyoko vikutane na uwezo wako.
Amen.
Anyway, changamoto yoyote ya ibilisi anayojipanga kuiweka ing'oke katika jina la Yesu. May your angel of care, angel of protection travel with me. Hallelujah. Amen. Unaondoka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Okay. Kipengele cha pili, tunavyotoa ushuhuda wetu. How do we share our testimony? Sasa hapa tunaongea jinsi ambavyo tunashuhudia, especially katika gathering like here, somewhere in the church, hapa na pale. This is a guideline. Bwana asifiwe. Wewe uliyepita kwenye hili darasa, siku unasimama kutoa ushuhuda, tunaangalia point. Tunaangalia point. Hallelujah. Ukifanya blanda blanda, hey, huyu jamaa huyu anatakia tumweke kitimoto. Hallelujah. So, okay, sasa ushuhuda wetu unatakiwa uwe na mambo haya yafuatayo. When you are to share a testimony. Kwanza, neno la kutuongoza ni Matendo 1 mstari wa 8.
Okay. Labda okay. Sasa okay, huu mstari mnaofahamu. Kwa mfano tukapiga maombi hapa afu tukasema okay, tunaenda mtaani kushuhudia. Tunaenda kupeleka, tunaenda kusema nini? Tunaeleza habari za Bwana kupitia yale tunayosema. Ushuhuda wetu lazima utoke kwenye neno la Mungu, sio maneno yako. Neno lako unaloshuhudia liwe ni neno. Bwana asifiwe. Shuhudia neno la Mungu. Ushuhuda wako lazima utoke kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo lazima ujae neno, lazima uwe na bidii. Ndio maana ni muhimu sana uwe msomaji wa neno, ujae neno. Alafu sehemu ya pili ya ushuhuda, uwe wa ukweli. Uwe wa, don't exaggerate. Usijifanye kumsaidia Mungu. Umeenda kushuhudia Kariakoo, alafu tunakupa nafasi kushuhudia, tushuhudie huko ulikoenda kushuhudia. Jamani wapendwa, iya. Nimehubiri pale Kariakoo, tumehubiri pale Kariakoo, watu maelfu wameokoka. Thousand saved. Watu wameponywa, vipofu wameona. Kama hajaponywa mtu sema kwa kweli nimelihubiri neno lakini sijasikia mtu amekata shauri. Be true. We are not here to help God. God help himself. Akiamua kufanya anafanya. Bwana asifiwe. Mungu anajitetea mwenyewe. Mnakumbuka ule ushuhuda niwaambia wa baba yake Gideon. Walitaka kumuua Gideon baada ya Gideon kuibomoa madhabahu ya Baali ambayo ilikuwa ya baba yake. Wakataka waje muue. Huyu aliyefanya hiki kitu ni nani? Baba yake Gideon akaja akawaambia wale watu, sasa nyinyi hiyo madhabahu si ya Baali. Sasa huyo Baali si ni Mungu? Si ajitetee mwenyewe? Let God defend himself. If he is God, he will defend. Mimi nimehubiri neno la Mungu. Habari ya kuponya, habari ya kuokoa is not my part. Mimi siokoi. Mimi niwaambia nihubiri neno. Na niulize walio tayari kuokoka. Nimefanya. Hajanyosha mkono. What's my problem? I'm clean. So oh, wameokoka wengi. Maelfu, maelfu. Be true. Bwana asifiwe. Your testimony must be true. Alafu uwe mfupi. Be short. Be short. Wewe okay. Kwa mfano umefika, ushuhuda ni kwamba kuna mtu ulimshuhudia akaokoka Kariakoo. Lakini kabla ya kufika Kariakoo umetokea Mwananyamala. Sawa, umetokea Mwananyamala. Sasa umesimama kushuhudia. The testimony ni mtu Kariakoo nimemshuhudia akaokoka, sawa. Unaanza story kuanzia ulivyopanda basi Mwananyamala. Nilikaa kituoni, nikasubiri basi. Oh, nikamwamini Bwana, Bwana niletee basi. Baadaye basi nikaja, nikaingia kwenye basi, mama mmoja akanikanyaga. Story za kwenye basi. There is no testimony there. Straight to the point. Where is the testimony? Ushuhuda uko wapi? Usisafiri story mambo hizo unnecessary ziweke pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, we want to save time for God. So be short.
Be concise, alafu be enthusiastic, uwe wa kusisimua. Ha? Sasa hapa umewahi, okay, Lilian, waliowahi tumemwona Lilian alikuwa anatuongoza. You were leading us. We could feel the song was flowing in you. Sawa? Yaani kwamba ulichokuwa unaimba kilikuwa kinaenda na wewe. That's what it means. Sasa kuna mwingine anaweza akaimba, yani wimbo na anavyoonekana pale ni vitu tofauti. The message doesn't kill you. So when unaposhuhudia, ushuhuda ubebe, ukubebe wewe. Yani to sense ile feeling ndani mwako inaenda na kile unachokishuhudia. Sijui mnanielewa hapo? Ha? Nimetoa mfano wa waimbaji, so, waimbaji, kuna mwimbaji anaweza akaimba wimbo lakini yeye haiko connected na wimbo. Sawa? But when there is connection, akiwa connected na message ya wimbo, unaona ile msisimuko na message inaenda kwa nguvu zaidi. Sasa tunapopeleka ujumbe, ujumbe tuubebe uwe ndani mwetu, kwamba naamini na niamini kabisa Yesu ana nguvu na anaweza na anaokoa na ameniokoa, na nilipokuwa nashuhudia uwezo wa Mungu nao uamini. There is a power in God. Sasa ujumbe umekuwa umeubeba na umekubeba na unaonekana huko ndani mwako. Sasa okay, that's part one about ushuhuda wetu, jinsi ya kutoa. I think that is good. Sasa twende sehemu ya pili ya jinsi ya kutoa ushuhuda. Tunatoa ushuhuda through our life. Naomba nisaidie kusoma hili andiko lituongoze. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Jamani, huu ni moja ya mistari ambayo inatakiwa ikariri. Memorize this. Lazima ikukae. Kwa sababu unapokuwa unaongea na mtu habari za Kristo, hii ni moja ya mistari ambayo mara nyingi tunaitumia kwamba mtu amekata shauri. Kwa hiyo unampigilia na kweli hii kwamba sasa umemwamini Yesu. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sawa. So kwa hiyo ushuhuda wetu ushuhudie maisha yetu yaliyobadilika. Hallelujah. Ushuhuda wetu bebe our transformed life, maisha yetu yaliyobadilika. Ha? Sio ile great shouting ya utu wa kale. Sawa. Great shouting ya utu wa kale tumeizika. Na ni kazi kuanzia unapookoka. Sauti ya utu wa kale ndiyo kazi kubwa ya kuzika utu wa kale, ili utu upya. Ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya, ile new creature. Hiyo ndio unaipalilia, uonyeshe kwamba wewe umebadilika, you are transformed, wewe ni mtu mpya katika Kristo. Bwana asifiwe. Sasa tunashuhudia kwa mabadiliko yaliyo katika maisha yetu. Tukiwa nyumbani, kama ulikuwa katoto kabishi, kila kakitumwa lazima kabishebishe, wanahitaji kuona huyu anasema ameokoka, ameacha ubishi. Hello?
Hello? Let your transformed life be sensed at home au na pale na watu unaoishi nayo. Ile tabia ambayo ilikuwa sio ya Kristo uliyokuwa nayo, mabadiliko mapya yaonekane. Haleluya. Kwa watu unaokaa nao in our home. Alafu kwa kuonyesha jinsi ambavyo you are separated from sin, maisha ya kujitenga na dhambi, jinsi ambavyo umepiga hatua ya kujitenga na dhambi. Okay, ulikuwa mtu mnapenda kukaa kwenye kijiwe, unakaa na vikundi vya watu ambao wako wasengenyaji, watu wanaongea mambo ya ofyo ofyo, unaanza ku separate kwa sababu unakimbia nini? Kunajisiwa. Kwa hiyo hiyo ni ushuhuda ambao inabidi uonekane. Hey, rafiki, kwa hiyo siku hizi hufanyi 1 2 3. Yeah, because I have some other important things that I need to be doing. Nina mambo muhimu ya kufanya zaidi ya ule umbea tulikuwa tunafanya. Okay, alafu mambo mengine ya kuonyesha kwamba wewe umekuwa transformed, umebadilika ni upendo wa wapendwa, love for Christian brothers and sisters. Upendo wetu kwa kaka na dada katika Kristo. Hallelujah. Our love for our Christian brothers ionyeshe how transformed are we. Kama ambavyo tumekwisha kusema kwamba okay, the more, kwa kadri ambavyo tunakuwa na ukaribu zaidi wa kaka na dada katika Kristo, ndivyo ambavyo tunatengeneza ile bondi, nguvu ya kuimarisha maisha ya Kristo ndani mwetu, kwa sababu tunasaidiana. Mwenzako ukiona anachemsha kidogo, kwa sababu mko close, hey, hii nadhani haipaswi kuwa katika maisha yako. Ha? Hii haipaswi kuwa katika maisha yako. Kwa hiyo that's love for our Christian brothers. Kwa hiyo hiyo tuna okay, halafu kujitoa kwa Kristo na kazi yake. Our devotion to Christ and his work. Utayari wa kufanya kazi ya Bwana. Hapa there are so many responsibility kwa ajili ya Bwana. Ile utayari wako ni vitu vinavyoonyesha kwamba kuna mabadiliko ndani mwako. You enjoy doing something for God. Bwana asifiwe. Kama ni kuimba, kama ni kushuhudia, kama ni kuhudumu kanisani katika nafasi fulani, yani kuna karaha fulani ambayo kako ndani mwako. Are you enjoying? Or you are just being pushed? Au unamwogopa mzee wa kanisa, mzee kiongozi, eh? Mwenyekiti? Be pushed by the love for God.
Amen.
Bwana asifiwe. Upendo wa Bwana ndiwe uwe unakusukuma kutenda hayo unayoyafanya.
Amen.
Kama huna hiyo, you need a prayer and fasting. You need a retreat. Maybe because you missed the other retreat that we had. Next time, don't miss. Eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kuna nini ndani mwako, kuna mabadiliko gani ndani mwako. Eh? Yani wala hujisikii kuumia wanaposema bwana huyu jamaa siku hizi bwana hata tukimwambia twende kule tulikuwa tunaenda, siku hizi hataki. You are happy, you don't regret. Bwana asifiwe.
Amen.
You don't regret what the people of the world they are doing. Hujisikii kuhuzunika. I wish, I wish. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Twende sehemu ya tatu na ya mwisho kwa hili somo. Matokeo ya ushuhuda wetu.
Matokeo ya ushuhuda yataonyesha ushuhuda wako uko sawa au hauko sawa. Okay, kwa vipi? Matokeo ya ushuhuda wetu, cha kwanza, lazima uwaelekeze wengine kwa Kristo. Must point others to Christ. Ushuhuda umwinue Kristo. Bwana asifiwe. Ushuhuda umwinue nani? Uonyeshe kwamba Christ is exalted in my testimony. Not my name, not my group. Yesu anainuliwa. Hicho ni kitu cha muhimu sana sana sana. Tunatathmini ushuhuda wako kama Kristo anainuliwa kwenye ule ushuhuda. Kama hainuliwi, inabidi kamati ya ufundi ya vijana iweze kukuweka pembeni na kukupika tena. Sehemu nyingine ya ushuhuda ni kuwatia moyo wengine katika kumpenda Kristo, kwamba kutokana na Kristo alichofanya ndani mwako, wengine wanakuwa excited, wanatiwa moyo katika kumpenda au kumfuata Kristo. Your testimony lifts them to love the Lord. Cha tatu, ushuhuda lazima tujenge katika imani. Ujenge imani zetu. Usibomoe mtu, ujenge imani. Je, ushuhuda wako unaotaka kushuhudia unajenga imani au unabomoa? If it is not building faith, our own faith, it's somebody's faith, then huo ushuhuda haujakaa sawa. Na cha mwisho, ushuhuda, the testimony must give God the glory. Hallelujah. Umpe Mungu utukufu. Kile ulichokishuhudia, utukufu ubaki kwa Bwana. Nothing less. Utukufu ubaki kwa Bwana. The testimony, your testimony must give glory to God. If I ask you, nani ana ushuhuda? Ili tuutathmini. Okay, our next session tutaanza na shuhuda. Hallelujah. Tutaanza na shuhuda. If you want to learn, bring your testimony. Alafu uwekwe kitu, upewe tathmini ya ushuhuda wako baada ya kushuhudia. That's why we build one another. Eh? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Okay, huo mwisho wa somo letu la kwanza. Let's pray. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo hili ambalo tumejifunza juu ya ushuhuda. Asante kwa sababu umenena nasi kwa habari ya nini tushuhudie na vitu gani ambavyo vinaweza kutujenga katika kushuhudia. Na mwisho wa ushuhuda wetu, nani atukuzwe? Ni wewe peke yako, upate kuinuliwa na utukufu baki kwa Mungu. Asante kwa ajili ya baba huyu, kijana huyu na wote wanaosikiliza haya mafundisho. Naomba baraka yako iwe juu yao katika shuhuda zao, kupitia maisha yao, kupitia maneno yao na kupitia matendo yao, katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Somebody say amen.